Ni saa ya uamsho.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Sayuni Emmanuel Madege. Nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni mwokozi wangu tangu udogo wangu jamani, haleluya. Nikiwa darasa la 3 nilimpokea Yesu, akaingia moyoni mwangu, na tangu hapo hatujaachana. Akanipa rafiki mzuri kuliko marafiki wote, anaitwa Roho Mtakatifu. Anaishi ndani yangu, amekuwa msaada wangu, ametembea na mimi, ameniongoza. Kwa hiyo ninayo furaha kukushirikisha yale ambayo yamefanyika maishani mwangu. Sema amina. Jamani, nimepewa somo linaitwa nguvu ya msamaha. Hebu tuseme wote, nguvu ya msamaha. Nguvu ya msamaha. Sasa wakati namuomba Mungu naanza wapi? Nikaambiwa Yohana 3:16. Yohana 3:16, nguvu ya msamaha. Unaweza ukawa na namna nyingine, lakini namna hii ninayokuletea ndio namna niliyopewa na Roho wa uzima. Jamani, amina. Mathayo, Yohana 3, samani, Yohana 3:16. Hata tusipofungua Biblia tunaweza kusema, lakini acha tufungue kwa uthibitisho. Yohana 3 mstari wa 16, Biblia inasema hivi, tuseme wote kama umefika, tuseme wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Watu wote tuseme amina. Kwa maana jinsi hii Mungu alinipenda mimi, alafu akakupenda na wewe. Kwa upendo huo akamtoa mwanawe wa pekee, ili wewe utakayemwamini na mimi nitakayemwamini niwe na uzima wa milele. Jamani, amina. Kwa hiyo mchana wa leo kuna jambo ambalo unapaswa ulishike na ulikamate, kwamba msamaha wa dhambi unasimama juu ya upendo wa Mungu. Jamani, amina. Msamaha unasimama juu ya upendo wa Mungu, na ule upendo wa Mungu ametushirikisha mimi na wewe. Kwa hiyo kwa pendo hilo la Mungu mchana wa leo, elewa kwamba iko nguvu ya kusamehe. Hata kama ninayo sababu ya kukulaumu, kama mimi nilivyosamehewa, ninapaswa kukusamehe. Mwimbaji mmoja akasema, kama ndege mtegoni ndivyo nilivyo naswa. Nikiwa nimenaswa sina jinsi ya kujiokoa. Anasema nikamlilia Bwana naye akaniponya. Unajua mtego unavunjika, alafu unakuwa umeokoka, halafu unashangaa nimeokokaje? Ni kwa sababu msamaha wa dhambi unasimama juu ya upendo wa Mungu. Pendo la Mungu linapowekwa, kila kitu kinaweza kusimama hapo. Jamani, amina. Kwa hiyo tutakuwa na mambo machache ya kuyaangalia mchana wa leo. Kama unaandika, andika moja ya Kirumi. Kifo cha Kristo. Kifo cha Kristo. Andika A ndogo. Kifo cha Kristo ndio msingi ambao juu yake Mungu anasamehe dhambi zote. Kifo cha Kristo ndio msingi ambao juu yake Mungu anasamehe dhambi zote. Kumbuka kwamba mimi siwezi kusamehe kama hiki kifo cha Yesu hakijafanya kazi ndani yangu. Kifo cha Yesu na ukombozi wake umeingia ndani yangu, nimepokea samaha la Mungu. Mimi kitendo cha kupokea msamaha wa Mungu, ninajifunza kumsamehe kila mtu kwa sababu mimi nimesamehewa. Aliyesamehewa ni rahisi kusamehe. Japo kuna yule mmoja kwenye Biblia ambaye tunaambiwa habari zake, aliposamehewa yeye vingi akashindwa kusamehe vile vichache. Lakini mimi na wewe mchana wa leo, kwa kuwa Mungu ametusamehe, mimi sina neno na wewe. Jamani, amina. Na msamaha hauangalii aina ya kosa.
au wingi wa makosa. Msamaha unaosimama na kifo cha Kristo wenyewe una nguvu ya kuzisamehe dhambi zote za kila aina. Kwa hiyo andika moja ya kawaida. Mungu anasamehe dhambi za wakati uliopita, lakini pia Mungu anasamehe dhambi za wakati huu wa sasa tulionao, na pia hizo zitakazokuja mbele, wao wanaoendelea kuzaliwa na dhambi zao, bado ile nguvu ya msamaha iliyo katika kifo cha Kristo Yesu, msamaha wanaukuta upo tayari. Sema amina. Nani ananielewa? Kama unanielewa punga mkono. Nasema hivi, kifo cha Kristo ndio msingi ambao juu yake Mungu anasamehe dhambi zote za wakati uliopita, za wakati huu wa sasa na za wakati ujao. Vizazi vitakavyozaliwa kabla Yesu hajarudi tena, bado kuna msamaha. Wanazaliwa wanaukuta msamaha wa Mungu upo unawasubiri. Sema amina. Utayapata hayo katika Warumi sura ya 3 mstari wa 24 mpaka wa 26. Warumi sura ya 3 mstari wa 24 mpaka 26 inaeleza kwamba Mungu kwa ustahimilivu mwingi akaziachilia dhambi zilizotangulia kutendwa, zilizopo na zitakazokuja. Kwa hiyo shida haiko kwa Mungu mwenye kusamehe, shida iko kwa mpokea msamaha. Maana mwenye kusamehe ameshatoa msamaha wake, upo, anasubiri mpokea msamaha aufungue moyo wake, akubaliane kwamba yeye anahitaji msamaha wa Mungu. Unaweza ukasema amina. Haya, kipengele B, upendo wa Mungu. Nimesema kifo cha Kristo, B ni upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Tunasoma katika Biblia kwamba Mungu ni pendo, na yeye amelionyesha hilo pendo lake kwa kumtoa mwanawe pekee. Mungu ni pendo, na yeye amelionyesha hilo pendo lake kwa kumtoa mwanawe pekee afe kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Waraka wa kwanza wa Yohana, naomba tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 11. Tusome hayo maandiko. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 11. Biblia inasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtoa mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima wa milele, uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Sema amina. Mwangalie hiyo jirani yako, mwambie kama Mungu alitupenda hivi, imenipasa mimi kukupenda wewe. Jamani, haleluya. Unawajibika kumpenda huyo ndugu yako kwa sababu wewe Mungu amekupenda. Kama Mungu alitupenda hivi, hata na mimi jamani, Mungu akanipenda, nawajibika kukupenda. Sema amina. Kwa hiyo pendo la Mungu ni msingi, ni mwanzo. Lakini waraka wa Yohana huo huo sura ya 2 mstari wa 2 naye anatupa kitu hapa. Sura ya 2 mstari wa 2 anasema hivi, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Kwa hiyo wale walio nje sio shida ya Mungu. Jamani, amina. Warumi 2, huyo huyo wa kwanza, nani, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 2. Nilivyokuwa ninasoma haya maandiko, ufahamu wangu ukaendelea kuangaziwa kwamba wale walio nje kule ambao hawajamwamini Yesu, yani tiketi zao zipo tayari za kupokea msamaha wa nani jamani? Wa Mungu. Kwa hiyo kuwa kwao nje hakumhusu Mungu aliyeutoa huo msamaha.
Hapa pana jukumu la mtoa msamaha na mpokea nini? Msamaha. Mtoa msamaha amekwisha kuutoa. Shida iko kwa wapokea nini? Msamaha. Kwa hiyo elewa kwamba Mungu amekwisha kutusamehe. Ni sisi kukubali kusamehewa na Mungu. Sema amina. Lakini pia Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Warumi sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Niseme na wewe ambaye umemshika mwenzako namna hii, umemkamata mwana wa mwanamke mwenzio, hutaki kumkunjulia mkono, hutaki kumwachia kwa sababu alikutenda mabaya akakukosea, unasubiri aje akwambie nisamehe, naomba unisamehe, na yeye hajaelewa hata kosa lake, na huo mpango wa kuja kukuomba msamaha hana, si ajabu, alafu wewe umemshikilia. Nataka nikwambie wewe na yeye wote wawili mnasubiriwa na shimo. Jamani, amina. Yaani mwenye kutokusamehe na mwenye kutokutaka kusamehewa, wote wawili wana dhambi. Sema amina. Sio lazima wote waje wakuombe msamaha. Sio lazima. Ili wewe ukae pazuri, fanya kama Mungu alivyofanya. Kristo alitangulia kufa kwa ajili yangu mimi muovu sana. Nilipokuwa mwenye dhambi, hata ndoto za kuokoka sina, hata kuzaliwa kwenyewe sijazaliwa. Kristo alishatoa msamaha. Huyo Sayuni Madege atakapozaliwa tumeshamtangazia msamaha. Ni jukumu lake kupokea au kuto. Nani alaumiwe? Wanawake, nani alaumiwe, Mungu au mimi? Unanielewa vizuri? Natamani tufike mahali tumwambie Bwana, utuwie radhi, sisi ni wenye dhambi. Jamani, haleluya. Haya, kipengele C, msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi ni kitu gani? Msamaha wa dhambi ni lazima kwa sababu, unaweza kusema kwa nini msamaha wa dhambi? Msamaha wa dhambi ni lazima kwa sababu tumetenda dhambi kwanza, tumeharibu uhusiano wetu na Mungu, na tumejiweka wazi kwa hukumu ya Mungu. Tumetenda dhambi, tumeharibu uhusiano wetu na Mungu, tumejiweka wazi kwa hukumu ya Mungu. Na katika hili sisi ambao tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kama tutakuwa tumefanya kitu kama hicho ambacho hao ambao Mungu alikuwa ananisemesha usiku kwamba wanashuka kwenye basi, dereva hajawaambia washuke, halafu wanatembea wakifikiri wanaenda njia ile ile, huku wakiwa nje ya utaratibu ambao Mungu ameweka. Mungu hakutaka tutembee kwa njia ngumu hiyo. Hata baba yetu Adamu hakutakiwa atembee kwa njia ngumu. Aliambiwa alime bustani atunze kwa njia nyepesi rahisi. Lakini kutokutii kwake, jamani, naomba muitafakari dhambi ya kutokutii. Dhambi ya kutokutii ni mbaya kuliko kuzini. Yaani kutokutii ni uasi mbaya. Kutokumtii Mungu, wewe na mimi tumeingia kwenye matatizo makubwa, na huku tunajiita tumeokoka. Yaani pamoja na kuokoka tuko kwenye vifungo na vibano, kwa sababu kosa moja tu, kuna mahali Mungu alikutaka umtii, hukutii. Kwa hiyo umeingia kwenye mashaka makubwa. Sasa msamaha wa Mungu ni lazima tuutake kila siku. Ndio maana hatuachi kwenda mbele za Mungu kwa utakaso, kwamba Bwana uniwie radhi. Unaanzaje kushuka kwenye basi hujaambiwa shuka? Kisa gari liko kwenye changamoto ya foleni. Makanisa yetu wakati mwingine wanawake wengi wanakimbia kimbia sana, kwa sababu kanisa limeingia kwenye changamoto, limesimama haliendi. Anasema kanisa hili haliendi.
Mbona pale wanaenda sana? Mimi ngoja nishuke kwanza. Ukishuka Mungu atatufungulia mlango, wenzako kile kilichotuziba kitaondoka, utakuta sisi tunaenda, alafu utaanza kutufuata kwa miguu badala ya kuwa ndani ya chombo. Sema amina. Kuna mtu ananielewa hapo? Haya, kwa hiyo msamaha ni lazima kwa sababu sisi tumetenda dhambi, tumeharibu uhusiano wetu na Mungu, tumejiweka wazi kwa hukumu ya Mungu. Ndio maana Yesu amekufa na sisi tunahitaji hiyo damu yake itutakase. Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 32 utasoma hawa watu walipomkataa Mungu kwenye fahamu zao, Mungu hashindanagi akawaacha. Sasa wewe mwanamke unayenisikiliza mchana wa leo, usikubali Mungu akuache kwa sababu hutaki kusikia. Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka ule wa 32 anahitimisha, anasema na walipomkataa Mungu kwenye fahamu zao akawaacha. Hilo ndio jambo la kwanza, msamaha wa Mungu ni lazima kwa sababu tumetenda dhambi na hayo mengine. Lakini la pili, sisi sote tunahitaji msamaha wa Mungu. Usifikiri ni yule tu, hata wewe hata mimi tunahitaji msamaha wa Mungu. Sasa kipengele D ni swali, kwa nini msamaha wa dhambi ni lazima? Kwa nini msamaha wa dhambi ni lazima? Hapa kuna mambo kama mawili matatu hivi tunayaona. Msamaha wa dhambi ni lazima kwa sababu msamaha ni njia ambayo uhusiano huu uliovunjika unarejeshwa. Msamaha wa dhambi ni lazima kwa sababu uhusiano huu uliovunjika ndio njia inayofanya urejeshwe. Kumbuka yule rafiki yako mliyepishana. Hebu mkumbuke, mtafakari. Kuna watu waliwahi kupishana. Na ukiona mwenzako amechoka ni masaa yameenda, mtikise tu kwa uzuri. Hebu kumbuka. Wewe unafikiri kama mtaendelea hivyo bila mmoja kukubali kushuka chini na kuruhusu msamaha wa Mungu uingie ndani mwake ili aweze kumsamehe ndugu yake, itawawia vigumu. Kila ukimuona utakuwa unashtuka kama kuna shoku inakukamata. Ni mpaka mmoja akubali kwamba Bwana, kama ulivyonisamehe mimi, namsamehe na ndugu yangu. Kwa ni lazima ndugu zangu, yani kusameheana ni lazima. Kwenye familia ni lazima. Nilikutana na mtu mmoja ana uchungu na mtoto aliyemzaa. Tulikuwa kwenye kongamano kama hili. Somo la watoto lilifundishwa wakati tunaombea watoto. Sasa yule mama amekata tamaa kwa sababu ya mtoto aliyemzaa. Sisi mimi nimeongea tu rahisi kama hivi tukamaliza. Akaniambia usiondoke, kaa hapa nikwambie nina shida. Nikamwambia haya, kabidi nikae. Nini mama? Akasema mwanangu nashindwa kumsamehe. Nikamwambia mwanao amefanya nini uliyemzaa wewe mwenyewe unashindwa kumsamehe? Kama mwanao uliyemzaa unashindwa kumsamehe, mimi je nitakapokukosea? Akasema mwanangu ameuza kila kitu ndani, amehamia kwa mwanaume, kabeba vitu vyake vyote. Yani mama akiwa hayupo, yule binti akabeba vitu vyote vya mama yake, kwa sababu yeye wakati anafanya kazi alivinunua. Kwa hiyo akavibeba akahamia navyo kwa mwanaume. Sasa yule mama anarudi anakuta nyumba nyeupe pe. Anauliza nini kimetokea? Wanasema mwanao alileta gari hapa akabeba kaondoka. Amekaa huko, shida zimemkuta yule mwanaume akauza vile vitu vyote. Kwa hiyo ndo anaanza kuwasilia, mama mimi nakukumbuka, mama mimi nakupenda, wewe ni mamangu. Anasema mchungaji siwezi. Nikamwambia kama Kristo alivyokusamehe na wewe pia. Nimuite Yesu aanze kukuhesabia hapa unavyomtenda kila siku. Nimlete Yesu aje akwambie ulivyomkosea na kila siku unataka akusamehe. Jamani, swala la kusamehe sio la yule, ni langu. Jamani, amina. Ni la nani? Ni langu. Mimi nimesamehewa mangapi? Mimi nikijikaguaga Huwa najitupa kwenye dampo kule kwa sababu najiona sifai kabisa. Kama si msalaba wa Yesu kuniokoa pamoja na udogo ule. Lakini hivi Yesu asingeniokoa na udogo ule, mimi ningekuwa mgeni wa nani? Naangalia mambo ambayo huenda ningeyafanya kama Yesu asingeniwahi, mimi ningekuwa kituko cha ajabu. Yesu akaona awahi kuniokoa kabla adui hajafanya uharibifu. Lakini hata hivyo bado kuna vifurushi furushi, kuna vifundo fundo fundo fundo, hatujanyooka vya namna ile Yesu anayotaka. Kuna namna Yesu anataka. Jamani, Yesu alisema hivi, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Twende tukafanye wanafunzi. Sasa Yesu anataka wanafunzi, sio mradi wanafunzi. Ana kiwango cha wanafunzi anaowataka. Eti sio mradi tu mwanafunzi aje shuleni, hata shule zingine zinakataa wanafunzi wa level fulani haziwataki. Sasa na Yesu je? Sasa nikuulize, umefika hicho kiwango Yesu cha mwanafunzi wake anayemtaka? Niangalie vizuri, umefika? Akutupe kwa hiyo na wewe. Sasa kama hutaki kutupwa, acha kutupa wenzio. Sema amina. Jamani, haleluya. Haya. Kwa hiyo ni lazima kwa sababu ya kurejesha uhusiano. Na tunaposema neno msamaha, neno msamaha kwa Kiebrania na Kiyunani linaonyesha wazo la kwamba ni kufunika hiyo dhambi, ni kusamehe hiyo dhambi, ni kufuta hiyo dhambi, ni kuiondosha isiwepo. Yaani ninapopokea msamaha wa Mungu zile dakika ninaposema Bwana Yesu, naja chini ya msalaba, mimi ni mwenye dhambi, ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wakiniombea nikasema amina, yule mwimbaji anasema dhambi zangu zote zimeondolewa kwa kuwa ninaye Yesu, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Ukija kuniangalia dakika moja baada ya kumaliza ile sala ya toba, pekua utakavyopekua huku nyuma, haukuti dhambi hata moja. Zote zimefutwa na lile karatasi limechanwa, hazikumbukwi tena milele. Ni mimi nikazitafute na kuzifukua, lakini kwa Yesu zote zimeondolewa. Ndio maana kwa dakika moja unakuta una amani isiyoneneka ambayo hujawahi kuipata hata kama wewe ni milionea. Haifanani na pesa zako amani Yesu anaotoa, haifanani na baraka ulizonazo za kimwili, ni pekee inatokea msalabani. Sema amina. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeondolewa, tumesamehewa. Hasa kama mimi nimesamehewa, mimi ni mwana wa msamaha, inaniwia vigumu gani mimi kukusamehe wewe? Yesu alinisaidia jamani, amina. Mimi kwenye maisha yangu ilikuwa rahisi kusamehe watu wote. Na nikiwa binti sikuwahi kuwa na neno na mtu, yani la kumkasirikia mtu nikae naye, yani ukinikosea nikikuangalia basi bwana namsamehe bure. Lakini nilikuja kupata shida baada ya kuolewa. Wakati natafuta kuolewa nilimuomba Mungu sana anipe mtu sahihi ambaye yani atanisaidia mimi kupiga hatua za kwenda, maana nimeamua kwenda wapi jamani? Mbinguni. Sasa nilijua kwa sababu nimemuomba Mungu na nina hakika ni mapenzi ya Mungu 100 kwa 100 bila kupunguza, labda izidi mume niliye naye. Nilijua hakuna kukosea, yani hakuna kujigonga hivi. Nilijua ni tambalale kwa Yesu hakuna nini? Milima. Kumbe ili ufike tambalale hakuna milima, lazima upae upite juu ya vilele vya milima jamani, amina. Ukipandisha chombo chako ukakifikisha juu ya milima, huko ndiko unaweza ukasema tambalale kwa Yesu hakuna nini, maana unapita juu ya nini? Ya vilele vya milima. Sasa nikashangaa siku moja Amesema maneno moja sikulielewa, nikageuka, anasema neno gani huyu? Kitu gani hiki anachozungumza? Moyo wangu ukapiga kelele, nikakichukua nikakiweka moyoni, nikakifungia kabati la kwanza, alafu nikakaa vizuri, nikaendelea. Siku nyingine tena akasema jambo jingine, nikasema mbona amesema na hili tena? Jamani inakuwaje? Nikalichukua na lenyewe, sionyeshi, uso mzuri tu, nikaliweka huko, nikafunga moyo wangu, nikaenda. Sasa mimi kilichoniokoa, hebu sema kilichomuokoa ni mahusiano yangu na Roho Mtakatifu. Sasa siku moja amesema likawa gumu zaidi, maana sauti unaanza na ndogo inakuja inakuja, kwa sababu ninahifadhi sauti ikawa inafanyaje? Inaongezeka. Siku ile nilienda nikapiga magoti nikasema, rafiki yangu, hebu turudi hapa tukae. Si unakumbuka siku ile wakati nimekuja kwako uliniambia huyu mtu unamjua? Hey, maana mimi nilikuwa simjui kweli, nilikuwa nimeolewa na mume simjui, sijawahi kumuona. Ila Roho Mtakatifu akaniambia mimi namjua, namfahamu, ni mtumishi wangu, ana mzigo na kazi yangu, na kupeleka ukamsaidia. Nikamwambia wewe uliniambia unamjua, mbona nasikia hizi sauti hizi, inakuwaje? Unajua nilichoambiwa? Niliona kidole kikinifanya hivi. Nikaambiwa wewe, watu wanaohesabu kama wewe huku hawapo, kwa hiyo huku huwezi kuja na moyo huo. Nikamwambia hapana, amefanya 1 2 3. Akaniambia nikugeuze nyuma uangalie uliofanya 1 2 3. Nikamwambia mimi lakini si tumemalizana? Akamwambia kama umemalizana na mimi, malizana na huyo pia. Jamani, amina. Kama umemalizana na mimi, malizana na nani? Kwa sababu watu kama wewe huku hamna. Kwa hiyo kama unataka kuahirisha safari, usije huku, endelea kuhesabu. Nilikaa pale chini muda wa kutosha, alafu nikanyanyuka, nikasema nayaweza. Yeye nikaweza, nikamsukuma pembeni, nikaweza, hata afanyaje ninamweza. Wakaja wageni. Sasa na wageni nao inakuwaje? Roho Mtakatifu akaniambia nikwambie, unataka nyumba nzuri eh? Akaniambia nenda pale nje. Nikaenda nje pale nje kwangu. Akaniambia unaona kwa nini umeweka hili tambara? Nikasema nimeweka ili watu wawe wanafuta miguu, ili wanapotaka kuingia nyumbani michanga waiache hapo. Akaniambia shida nini? Nikasema nataka nyumba yangu iwe nzuri. Akasema kwa nini wewe hutaki kuwa hilo tambara? Kwa nini wewe hutaki kuwa hilo tambara? Ili hii nyumba iendelee kuwa nzuri, watu wakija wafutie hapo waingie. Nikamwambia kwa hiyo. Akaniambia kubali uwe tambara. Unataka watu wasiingie? Unataka watu wasikae? Akaniambia, akanipeleka chini ya mti, akaniambia angalia huu mti. Unauona huu mti? Una kivuli kizuri eh? Nikasema una kivuli kizuri. Na mimi nikakaa hapo nikaona ni kivuli kizuri. Akaniambia unaonaje? Huu mti wenyewe kivuli chake unakifaidi? Nikakosa majibu, nikasema sijui. Akasema huu mti wenyewe kazi yake ni kupambana na hili jua na kupeleka mizizi yake chini sana ili kuvuta maji iusaidie kuwa na majani ya kuwahifadhi wanaokuja kukaa hapa chini. Akaniambia kubali kuwa hifadhi ya watu wengine. Jamani amina. Jamani amina. Wanawake wengi wengi tunampenda Mungu sana, lakini kwenye familia zetu kumetushinda. Mtu mwingine kashindwa yeye na mume wake, yani wawili tu, yeye na mume wake na watoto wake. Maisha ni magumu, mama ana pressure, ana taabu, ana mateso, ana maumivu. Nikamuuliza mama, wewe shida nini? Ni wewe tu na mume wako na watoto wako, shida yako ni nini? Mume wangu, mume wangu, mume wangu amemhesabia, ameyapanga makabati yamejaa, hamna pa kuweka. Sasa ni lazima yatoke nje, maana pa kuweka kabatini pamejaa. Kwa hiyo na jirani inabidi aone, maana anaanza kuyapanga hapo nje ya nini? Ya mlango. Majirani wanaona. He, kumbe wale hawana amani. Lakini kumbe ulianza kuweka lile moja. Usiweke hilo moja. Yesu akikusamehe Anasamehe dhambi zote. Na wewe unaposamehe, samehe dhambi zote jamani, amina. Kwa hiyo msamaha una msingi katika neno la Mungu kwamba dhambi zinaondolewa, zinafunikwa zisionekane tena. Lakini pili, msamaha wa Mungu unahusisha kutokuhesabu dhambi iliyofanyika. Msamaha wa Mungu unahusisha kutokuhesabu dhambi iliyofanyika bila kujali aina ya dhambi, ukubwa wala wingi wa dhambi. Mtoto wa mzee mmoja wa kanisa alikataa wokovu. Amewasumbua wazazi wake sana sana tu. Muda mrefu wale wazazi wamehangaika kusema na mtoto wao, wakawa wameshindwa, wameinamisha vichwa chini, mtoto hasikii, ni mlevi, ni chapombe wa kutisha. Sasa hiyo siku umauti, amekunywa pombe, anaona kabisa anaenda kufa. Sijui alikunywa pombe nyingi, sijui gongo, sijui ilikuwa ni kitu gani kile. Akasema sifi mimi kama mwenye dhambi. Akakimbia nyumbani kwao, akamwambia baba, nataka kufa, niongoze sala ya toba. Wale wakawa wanamshangaa, wanajua ni ulevi. Akasema sio ulevi, kama mnachelewa najiongoza sala ya toba mwenyewe, niongozeni sala ya toba. Akapiga magoti akasema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe. Akaanguka chini akafa. Dhambi zangu zote zimeondolewa na Yesu mwanawe Mungu. Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Mtoto anajua kwamba Mungu anasamehe dhambi. Mama, mwambie yule mwanao anayekusumbua, anayekunyima usingizi, mwambie mwanangu, damu ya Yesu ipo kukuosha na kukutakasa. Yule mtoto akasema, Yesu, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe. Akaanguka chini. Siku nyingine nikawa niko nyumbani ninaomba. Baada ya maombi nikalala. Nilipolala nikaona kuna watu wawili wamekaa hapo. Mmoja amekaa huku, mwingine amekaa huku. Hapo katikati pana glasi ya damu. Ni damu nyingi iko hapo. Sasa wale watu wawili wanajadiliana. Pale pembeni pana mtu anahitaji hiyo damu. Wanaulizana wale wawili. Mmoja anasema, kwani huyu naye anaweza kutakaswa na hiyo damu? Huyu wa pili anamwambia, kama mwenyewe ameitoa imtakase, wewe ni nani uizuie? Anamwambia huyu bwana hastahili kutakaswa. Huyu anamwambia mwenyewe kaitoa, utaifanyia nini hii damu? Katoa imtakase huyo, wewe unaizuia, unawezaje kuzuia wakati mhusika ameitoa? Nikaamka kwenye usingizi, wale watu wanabishana kwamba ni lazima huyu atakaswe kwa sababu damu imeshatolewa. Kesho yake tukaambiwa mtoto wa wifi yangu amepata ajali ya bodaboda. Yule mtoto alikuwa amekata, nusu anaokoka nusu anaacha, anafanya mchezo huu hapa. Kumbe sasa baada ya ajali ile, alipoanguka tu lile, alipodondoka kule, akasema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, ukiniokoa mara hii nitatulia, nitakutumikia. Kwa hiyo wakambeba pale, wakampeleka hospitali. Kauli yake ni hiyo, Mungu nisamehe dhambi, ni kweli nimekutesa, nimefanya maovu mengi, lakini mara hii tu unirehemu, uniokoe, unitakase. Akabaki anaomba msamaha, hakurudi, akafa. Ndio nikasema, kwa hiyo Yesu alishatoa damu, shetani na malaika wa Mungu wamekaa wanavutana, atakaswe. Malaika yule shetani anasema, anatakaswaje huyu ameishi maisha ya dhambi siku zote? Huyu anasema damu ipo, hata kama ameishi maisha ya dhambi, damu ipo. Jamani, haleluya.
Damu ipo. Kwa hiyo uzao wetu, hao wanaokutesa, Yesu anaweza kuwatakasa. Jamani, amina. Isaya anasema, je, mateka wake mtu mwenye nguvu anaweza kuokoka? Lakini anasema hata mateka wake mtu aliye hodari anaweza kupokonywa mateka wake. Yesu anaweza kuingia ngome yoyote mchana wa leo akaenda kuwatoa wale watu wako waliofungwa. Yesu ndiye anayetoa, yeye ndiye mwenye ufunguo wa mauti na kuzimu. Yeye ndiye anayetoa ruhusa nani aokolewe. Yeye ndiye ambaye ni muamuzi mchana wa leo, anaweza kuamua hatima ya huyo mtu wako ambaye ameshikiliwa na adui. Sasa acha adui awashikilie. Wewe usiwashikilie wana wa mwanamke mwenzako. Wewe usiwashikilie wana wa Mungu aliye hai. Wewe mchana wa leo achilia kila mtu, maana mwenyewe damu yake iko hapo tayari kuwatakasa. Sema amina. Kiongozi, naomba muda. Haya,